Wazazi mrudi nyuma kule mlikotokea, ni wapi mlipokwama muweze kujikwamua. Yale malezi ya mama wazazi mmesusia, elimu ya maadili inaanzia nyumbani. Mmekabidhi walimu na wale dada wa kazi, mambo yote ya muhimu yanayohusu malezi. Mmeona ni vigumu, mnajali zenu kazi, elimu ya maadili inaanzia nyumbani. Mwawawekea katuni ili watoto waone, wajue ya duniani na pia wasiwabane.
Mmekuwa bize sana, mnakosa muda wa kulea familia na kufundisha. Kazi isizidi ukakosa muda wa familia kuilea. Kwa sababu mmekuwa bize na muda wa malezi hamna, mmeamua kuwaletea watoto katuni. Kizazi cha katuni hichi leo wamekataa ni katuni, kwamba tunawekea katuni ili wababaishe, ili wadubaishe, alafu ninyi muwe bize eti wasiwasumbue. Maanake watoto hawapendi katuni, wanachukia kulelewa na katuni, wanataka wapate maneno ya wazazi. Moja ya mambo ambayo yalimkera sana muumbaji wetu Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ni matendo maovu ya ndoa za jinsia moja. Na hayo yalipokuwa yamekithiri kwenye uso wa dunia hii, wanatuambia Mungu alichukia, akasema atashuka mwenyewe kuja kuyakomesha, akaleta gharika. Wangapi wanatamani gharika ishuke leo? Lakini lipo eneo inaitwa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, matendo maovu ya usagaji na ushoga yalipokithiri, Mungu akatuma malaika, wanatufundisha viongozi wa dini, na pale ndio ilikuwa ni vurugu mechi. Walipofika wale wanakwenda kwa, alikuwa nani? Lutu. Wanakuja wanaume wanamwambia, tunataka wanaume walioingia hapa tukawaoe. Machafuko makubwa. Wanaume wale wanataka wakaoe wanaume. Adhabu iliyofuata pale Sodoma, mji mzima uliwaka moto, jamii yote ikateketea. Ni kwa sababu ya dhambi kubwa ya kutaka kwenda kuwaoa wanaume walioingia kwa nani? Kwa Lutu. Wanaitwa walikuwa malaika, wanaonekana kwa umbo la nani? La wanaume. Wanaume mlioko hapa, watu wazima na watoto, kama umeanza harakati hizo, ujue kuna moto utaanzia nyumbani kwako, ama gharika itaanzia nyumbani kwako. Tufanye nini ili haya yatuepuke? Lazima turejee kwenye kuwekeza kwenye utu, tuwekeze kwenye ubinadamu, tuwekeze kwenye upendo, tuwekeze kwenye umoja, tuyajenge maadili ya taifa letu ambayo lazima yajengwe kuanzia kwenye ngazi ya familia. Kila baba wa familia, kila mama wa familia, kila mjomba wa familia, kila shangazi wa familia, na aache ukatili.
Damu chafu nini? Si vijana wetu hao hao, tena watoto wadogo, damu chafu, damu chafu, damu chafu imetoka wapi? Ni kwa sababu maadili hakuna. Ndio maana hili limezagaa, damu chafu, damu chafu. Unakuta vijana wadogo wadogo wanakuvamia, ulicho nacho wanachukua, damu chafu. Ni kwa sababu gani? Maadili hakuna. Na sisi wazazi eti kila unapokucha unafanya shughuli zako, ukishamaliza shughuli zako ukirudi nyumbani wanakupikia chakula, unakula, unaoga maji, eti na wewe unaenda. Tunaenda wapi? Tuende kwenye burudani bwana. Sasa huyu mtoto utakaa naye muda gani? Unarudi saa 4 usiku ndio unarudi nyumbani kwako. Lini utakaa na huyu mtoto? Na watoto ni hivyo hivyo. Jioni mtoto huwezi ukamwona nyumbani kwao.
Yuko wapi? Yuko kwenye video. Mambo mengi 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 wanajifunza kwenye video. Haya sio maadili mazuri.